Timu ya Simba Sports Club yenye makazi yake nchini Tanzania, wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa hii leo, wao walikuwa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa kabisa waliocheza dhidi ya Turan PFK kule nchini Uturuki. Na Simba bwana, leo hii wameshusha kipigo kizito, ikiwa ni maandalizi mazuri kabisa ya kujiandaa kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kama tunavyofahamu, Simba wao wanaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa pamoja na maathimu wao ama wale watani wao wa jadi Yanga Sports Club. Sasa nikwambie leo hii Simba wakiwa wanaendelea na mazoezi huko wakawa wamecheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki na kufanikiwa kushinda magoli mawili na mabao ya Kibu Denis, goli lake ambalo amefunga dakika 44 pamoja na goli la John Bocco dakika 59 ndiyo yameipa ushindi timu ya Simba na kufanikiwa kuondoka na kile ambacho wamekipata hii leo. Na Simba bwana, unaambiwa huko ni moto kwa moto. Huyo mtu anayeitwa Kibu Denis ni moto wa kuotelea mbali, amekuwa akifanya mambo ya hatari zaidi. Lakini nikujuze tu kwamba mechi hiyo ilichezwa dakika 60 tu pekee, yani dakika 30 za kwanza na dakika 30 za kipindi cha pili, lakini wakawapelekea moto haswa PFK na mwisho wa siku wakajikuta wakipoteza. Sasa Simba wanatuma salamu wakiwa wanajiandaa na hivi karibuni watarejea nchini kwa ajili ya maandalizi ya kilele cha wiki ya mwananchi kwa ajili ya maandalizi ya kilele cha Simba Day, lakini pia michezo ambayo yatakwenda kucheza kule Tanga, mchezo wa nusu fainali wa kombe lile ama ngao ya jamii, ngao ile ambayo anakwenda kuishindania Simba sasa hivi bwana, ni moto juu ya moto, tayari wamekwisha kushusha vifaa vyao, lakini pia mwalimu anaendelea kukinoa kikosi, huku Chama ambaye watu walisema ya kwamba huenda akaondoka kikosini, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wako ndani ya timu ya Simba na wanaendelea kukipiga Simba. Unyama ni mwingi kweli kweli.